Haleluya! Basi nawakaribisha kila mmoja mpita njia, wewe unayesikia sauti hii jioni ya leo, katika jina la Yesu Kristo, ya kwamba siku ya leo nakaribisha, ni wakati mwingine ambao Mungu ametujalia na amefanya tumeonana siku ya leo, na ni kwa neema, si kwa nguvu zetu, sio kwa ajili ya diploma, sio kwa ajili ya kwamba tuko na elimu, bali ni kwa neema ya Kristo. Kwa hivyo ningependa nikaweze kuomba, hata mimi nimetoka kazini, kwa hivyo napeleka nikaombe na nikaleta neno la jioni ya leo ambalo Mungu amekusudia. Baba, katika jina la Yesu Kristo tunakuinua, tunakutukuza na tunatakasa anga ya mahali hapa. Kila mmoja msikilizaji, mpita njia, Baba, ninamweka mikononi mwako, maana neno lako ni upanga ukatao kuwili, neno lako ni moto ulao, neno lako ni nyundo, neno lako mtakatifu. Hili ndio litakuwa hukumu mbele ya mwanadamu. Nami ninakemea kila maneno yote ya kiganga, maneno yote ambayo inapinga neno lako. In the mighty name of Jesus, I pray and believe. Sema amen. Kama unanisikia na kama unanipenda, basi sema a big amen. Good. Basi nawakaribisha katika neno la siku ya leo. Basi neno la siku ya leo tunaenda kujifunza leo, sihubiri leo, naenda kujifunza neno moja ambalo linaitwa heri. Heri ama yule ambaye ako na furaha ndani yake, huyo ndio mtu ambaye ako heri. Kwa hivyo nitafundisha kidogo tu kuhusu heri ama mwenye furaha. Basi tutaanza na kitabu Revelation, Ufunuo, Ufunuo 1 mstari ni wa 3. Neno nasema heri, heri asomaye na hao wasikiao maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humu, kwa maana wakati u karibu. Nitarudia Revelation 1 chapter 3. Heri asomaye yote yaliyoandikwa na kuyasikia maneno ya unabii huu na kuyashika yaliyoandikwa humo, kwa maana wakati u karibu. Basi huyo ndio mtu ambaye ako heri ama mwenye furaha. Neno linasema heri ashikaye maandiko na kushika unabii ambayo umeandikwa katika hiki kitabu. Maana kuna manabii wengi, lakini ni heri ambaye wewe ambaye umenunua Biblia unajisomea Biblia, usije ukasomewa Biblia. Na kuna wengine hawasomangi Biblia, wanaendana kusomewa Sunday. Sasa ni heri yule mtu ambaye anashika maandiko ama maneno ambayo yameandikwa mahali hapa, maana maneno ambayo yameandikwa mahali hapa ni utakatifu. Utakatifu peke yake ndio maandiko mahali hapa. Kwa hivyo neno nasema ni heri yule ambaye ameshika maneno ambayo yameandikwa kwa kitabu hiki ambacho ni Biblia, ambayo ni neno la Mungu. Kwa hivyo mtu huyo ni heri ama ni mtu mwenye furaha ambaye yeye ameshika neno la Mungu ambayo Mungu alituagizia sisi ambao ni wanadamu. Verse 7 inasema ya kwamba tazama yuaja na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote za dunia wataomboleza kwa ajili yake. Naam, amina. Basi huyu ni John anasema, tazama, tazama yuaja na mawingu, yuaja upesi na mawingu, na kila jicho litamwona, na hao waliomchoma, na kabila zote Na dunia wataomboleza kwa ajili yake. Kwa hivyo yeye yuacha upesi, na ndio maana ni heri yule mtu ambaye ameshikilia imani ya Kristo, maana yuacha upesi. Kwa hivyo huyu anatuambia ni heri yule amekaa akiwa amejitakasa, akiwa mtakatifu. Huyo mtu ni heri ama ni mwenye furaha, ni kwa sababu ameyashika maneno ya Mungu, ameshika njia za Mungu. Huyo mtu neno linasema ni heri mtu kama huyo, ya kwamba naja upesi na jicho lote litamwona. Kwa hivyo hata wachawi watamwona, hata waganga watamwona, hata wale wote ambao walimkana watamwona, kila mtu watamwona. Lakini kumbuka, jicho lote litamwona, lakini kumbuka, kuna wale watamwona na kuna wale watamlaki mawinguni. Kwa hivyo ni heri yule mtu ambaye amemngoja, amekaa katika njia zake, huyo ndiye atamlaki mawinguni. Maana kuna wanye watamuona, waganga watamuona, maana wamekataa. Manabii wa uongo ambao wamekataa njia zake, wanatoa manabii wa uongo, watamuona, wachawi watamuona, lakini kuna wale watamlaki mawinguni. Kwa hivyo neno nasema naja upesi, Revelation chapter 1 verse 7, naja upesi, ya kwamba naja nitashuka na mawingu, na katika yale mawingu basi ni heri yule ambaye amemkubali Yesu Kristo, maana atamlaki mawinguni. Kila mmoja atafufuliwa, hata kahaba atafufuliwa, hata mganga atafufuliwa, lakini kuna wale watafufuliwa na kumlaki mawinguni, kuna wale watafufuliwa na kumuona. Ni yule tulikuwa tunahubiriwa na kafundi kamjengo, ndio huyo. Basi hawa ndio watamuona, maana walihubiri hawakumkubali Yesu Kristo. Hawa watamuona gani? Ni yule, ndio yule kafundi kamjengo kalikuwa kanatuambia vile, lakini wale watafufuliwa na kufufuliwa na kumlaki mawinguni direct, maana walikubali lile neno ambalo kafundi kamjengo kalikuja kuhubiri, wakakubali kukaa na utakatifu. Kwa hivyo watafufuliwa na kumlaki mawinguni, maana Yesu anasema yeyote atakayekaa katika mapenzi yako, That is John chapter 6 verse 7, ya kwamba yeyote anayefanya mapenzi yake, mapenzi ya Baba yangu, Yesu anasema ya kwamba nitakapokuja nitafufua kila mmoja, lakini wale ambao walitenda mapenzi yake watamlaki mawinguni, wale ambao waliamini jina lake na kukaa katika njia zake watamlaki mawinguni. Ole wako wewe ambaye unasikianga habari njema alafu unasema haka nikamekuja kutupigia kelele. Lakini kumbuka, sio mimi wa kwanza, hata Noa alipiga kelele, njooni tujenge safina. Hata John the Baptist alipiga kelele, wakamwambia huyu ni mwendawazimu, anakula machakula ya msituni. Hata Yesu mwenyewe katika Mathayo chapter 4 alipiga kelele, wakamwambia huyu amejaa na mapepo ya Zerubabeli. Hata kafundi kamjengo kanapiga kelele siku ya leo katika soko ya Ruiru, na katapiga kazi mpaka Yesu arudi. Ni kwa sababu Yesu anataka wale ambao wamemwamini, hao ndio watafufuliwa na kumlaki mawinguni. Kwa hivyo neno linasema ni heri hao. Haleluya! Kwa hivyo heri, heri hao. Neno linasema katika Mathayo chapter 5, Matthew chapter 5, neno nasema ya kwamba ni heri maskini, chapter 5 verse 3, ni heri maskini maana watamuona Mungu. Si maskini wa ploti, si maskini wa biashara, si maskini wa hizi vitu za duniani. Heri maskini wa roho, Maskini wa roho ni wale wanasomewanga Biblia on Sunday, hawajui Genesis iko wapi, hawajui Revelation iko wapi. Hao ni kusomewa na kuambia funga mpaka ukufe. Je, ni wapi imeandikwa? Wewe unafuata tu basi, wewe ni maskini wa roho. Sasa na mimi nasema ni heri maskini wa roho, maana watamuona Mungu. That is Matthew chapter 5 verse 3, ya kwamba heri maskini wa roho. Maskini wa roho ni wale ambao wanatamani sana, ambao wamekula neno la Mungu na wanatamani neno la Mungu likae ndani yao. Hao ndio heri maskini wa roho. Kwa hivyo ni heri wewe ambaye ni maskini wa roho, unayetamani Yesu aingie ndani yako, unapotamani neno la Mungu likae ndani yako, ni heri maskini wa roho. Matthew chapter 5 verse 4 inasema, Matthew chapter 5 verse 3 inasema, heri walio maskini wa roho, maana ufalme wa Mungu ni wao. Maskini wa roho. Kwa hivyo verse 4 inasema heri wenye huzuni, maana hao watafarijiwa. Kwa hivyo wewe ambao umeishi na huzuni, ambao huzuni sio huzuni wa kimwili, huzuni ambao ni wa kiroho, ya kwamba unangojea Mungu ukiwa na huzuni, unaambia Mungu, hakika wewe ndio tumaini langu, wewe ndio kila kitu changu. Biblia inasema ni heri wenye huzuni, maana watafarijiwa. Sasa mimi sijui kama wewe uko heri, ni kwa sababu siku ya leo Biblia inasema ni heri ambao wenye huzuni, maana watafarijiwa. Verse 6 inasema heri wenye njaa na kiu ya haki, maana hao watashibishwa. Heri wenye njaa ya haki. Kuna njaa ya haki. Sasa mimi sijui kama wewe dada ama wewe mzee ama wewe mwanabiashara, kama wewe uko na njaa ya haki, si njaa ya chakula, si njaa ya chapati, si njaa ya mkate, si njaa ya mkimo, njaa ya haki. Maana Kristo ni mwenye haki, maana Yesu Kristo ni mwenye haki. Kwa hivyo anasema katika Mathayo chapter 5 verse 6, ni heri wenye njaa ambao ni wa njaa ya haki, maana hao watashibishwa. Maana Yesu ni mwenye haki. Kwa hivyo mwenye haki ni nini? Mwenye haki ni yule si mlevi, si kahaba, si yule mtu ambaye ako na wanawake wanne, si yule mtu ambaye ako na wanaume wa sita. Huyo ndio mtu ambaye ako mwenye haki. Maana ukisoma First Corinthians chapter 6 verse 9 inasema ya kwamba wenye haki hawafai walewe, wenye haki hawafai wafanye usherati. Kwa hivyo neno nasema ya kwamba wenye haki ni wale ambao mambo kama hayo hayana ndani yao. Kwa hivyo wenye haki uchafu hawana, wenye haki hawana ulevi. Kwa hivyo neno linasema ni heri hao wenye njaa ya haki. Njaa ya haki nini? Ni kutumainia neno la Mungu na kukuwa na njaa ya kwenda mbinguni na kutumainia Yesu Kristo. Kwa hivyo ni heri mtu kama huyo. Matthew chapter 6, chapter 5 verse 6 inasema hivyo. Verse 8 inasema heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Sasa wewe mpita njia, wewe mwanabiashara, wewe mama, sijui kama uko na moyo safi, sijui kama uko na moyo safi, maana neno linatuambia heri wenye moyo safi, maana hao watamuona Mungu. Kwa hivyo watu ambao wako na moyo safi, watu ambao hawana wivu na wenzao, watu ambao wako na upendo na wenzao, Kama wewe haupendi jirani yako, unamwendea ili asiridhike, basi wewe si mwenye heri, wewe hauna furaha, wewe si mtu ambaye Mungu anataka. Lakini Biblia inasema ni heri yao ambao wako na moyo safi, maana moyo safi unapenda kila moja, unapenda kila kabila. Ni heri wenye moyo safi, maana watamuona Mungu. Hivyo ndio neno limesema katika Matthew chapter 5 verse 7, verse 6, verse 7 inasema heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Basi heri wenye rehema, maana hao watapata rehema. Wapendwa, hapo ndio dhambi kubwa ambayo, wacha nikuibie siri, kuna dhambi mbili ambayo Mungu hatasamea. Kuna dhambi ambayo Mungu hatasamea, dhambi mbili. Unaweza kaa na usherati ndio usamewe, utubu usamewe. Unaweza lewa kila wakati, utubu usamewe. Lakini kuna dhambi mbili ambayo Mungu hatasamea mwanadamu. Dhambi ya kwanza, Matthew 6:14, wewe ambaye hauna rehema, hausameani watu, hauna msamaha ndani ya moyo wako, sahau na mbinguni, sahau na mbinguni. Maana huwezi kosa kusamea mwenzako na unaomba Mungu akusamehe. Yesu anasema basi kama hauna msamaha, basi wewe unaombaje Baba wa mbinguni akusamehe? Kwa hivyo kama hauna msamaha ndani ya moyo wako, na wengine hawana msamaha. Mama, labda wewe hauna msamaha na mahali uliolewa, ulikwazwa, labda ulikwazwa na mama mahali uliolewa, ukakazwa, ukakasirika wakati uliolewa huko. Sasa ikawa sasa wewe unatumwanga maji mtoni, ukakwazika, ukakasirika na watu wa huko, basi ukakosa msamaha ndani yako. Siku ya leo nakwambia, basi hautasamehewa na Yesu. Na dhambi ingine ambayo Mungu hatasamea, Matthew chapter 12 verse 31. Kama unainena kwa mtu yeyote ya kwamba ni roho gani ako kwa huyu mtu, labda alikuwa anahubiri mahali, labda alitabiri mahali, lakini wewe ukanena kinyume ya huyo mtu, ukasema hii ni unabii gani? Labda ilikuwa ni Mungu na wewe ukanena kinyume chake. My brother, my sister, sahau na mbinguni, hakuna msamaha, utasamehewa. Yesu alisema katika Matthew 12 verse 31, unaweza tusi Yesu matusi yote, unaweza tusi Yesu pumbavu, lakini atakayekufuru Roho wa Mungu basi hatasamehewa. Ni heri mtu yule ambaye amesamehewa. Kwa hivyo kama umewahi nena kwa mtu yeyote ambaye ni mtumishi, basi siku ya leo mimi nakuitisha toba, njoo siku ya leo usamehewe. Lakini basi na inahitaji deliverance nyingi sana. Kwa hivyo hakuna dhambi, kuna dhambi ambayo Mungu hatasamehe, hiyo ya kukufuru Roho wa Mungu. Basi siku ya leo hautasamehewa, maana Yesu alinena na kinywa chake yeye mwenyewe, ambaye katika Matthew 12:31 ya kwamba unaweza tusi Yesu matusi yote, lakini yeyote atakayeongea kwa ajili ya Roho Mtakatifu, atakayekufuru Roho Mtakatifu hatasamehewa. Ole wako Mfarisayo, maana Mfarisayo ndio mpinga Roho Mtakatifu. Nami ninakwambia Mfarisayo ndio Mfarisayo, wako wengi duniani, lakini nakwambia ole wako. Kumbuka Matthew 12:31, ndiyo ninajua Mfarisayo anajua neno je, from Genesis to Revelation, lakini kuna mahali wanapingaga Roho Mtakatifu, hakuna msamaha. Kwa hivyo ni heri yule ambaye amesamehewa dhambi zake Neno linasema katika Romans chapter 4 verse 8, ni heri yule amesamehea dhambi zake ambaye Mungu amemsamehea dhambi zake. Sasa mimi sijui kama umesamehewa dhambi zako, sijui kama uko na furaha ya moyo, maana kuna wengine wanatembea they are dead man walking, hawana furaha maana hawajasamea. Lakini Biblia inasema ni heri mtu mwenye ako na furaha ni yule amesamehewa dhambi zake. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui kama uko na furaha ndani ya moyo wako, sijui kama uko na furaha ndani ya moyo wako, maana neno limetuambia katika Romans chapter 4 verse 8, ni heri mtu yule, heri yule ambaye ako na furaha, ambaye Mungu amemsamea. Huyo ndio mtu ambaye ako heri. Heri mtu huyo ambaye amesamehewa dhambi zake. Na siku ya leo ukitaka kuwa heri, ni heri utubu dhambi zako, ukiri dhambi zako. Siku ingine nilihubiri hapa kuhusu maagano, na ndio imefunga watu kanisani, ya kwamba hiyo agano uliyotenda basi hiyo haihitaji utubu peke yako. Ni uende kwa mchungaji umwambie, mimi ni mama Wamboi, nimezaa na baba Wamboi watoto watatu, lakini Njoroge ndiye alinitoa kwa usichana. Njoroge bado anaongea na wewe. Kwa hivyo ukifika kwa ule mlango, Mungu atakuuliza uko na wanawake wangapi? Uko na wanaume wangapi? Mmoja. Watatokelezea hiyo siku. Umeongea atatokelezea, Joka atatokelezea. Mungu akuulize na hawa wenye wamefanya nyuma yako ni wagani? Na unasema ni mmoja. Ni kwa sababu haukuweza kutubu na kukiri mbele ya mchungaji wako na kumwambia mimi nimeolewa na niko na watoto na baba Wamboi, lakini sio yeye ndiye alinitoa usichana wangu. Hata wewe mzee sema tu nitoboe. Kwa hivyo ni heri yule mtu ambaye amevunja maagano na ameconfess na basi ninamwachilia, anajua ya kwamba kuna agano la Kristo. Biblia inasema katika Psalm chapter 40 verse 4 ya kwamba mwenye furaha ni yule ambaye haangalii nyuma, ni yule ambaye matumaini yake ameweka kwa Mungu. Matumaini yake ameweka kwa Mungu. Kwa hivyo ni heri mtu kama huyo, yaani tumaini lako umeliweka kwa Mungu. Mimi niliweka tumaini moja kwa Mungu nilipokuwa mchanga, nilipookoka, niliweka tumaini kwa Mungu mpaka mama yangu alikuwa mgonjwa. Mama yangu alikuwa na ugonjwa wa paralysis, nami nikaweka tumaini, maana alikuwa amekufa zaidi moja, na mimi ndio kijana peke yake, na ni vibaya sana kijana kupanguza mama ama kuona uchi. Mimi nilikuwa nampanguza, maana hakukuwa na mtu mwingine. Mama alikuwa paralyzed, lakini siku moja nikaweka tumaini kwa Mungu na nikaambia hata rafiki yangu niko naye, nifungiwe kwa nyumba, ni fast, nilifast 4 days kwa ajili ya mama, nikaweka tumaini kwa ajili ya hiyo ugonjwa ya paralysis. Kwa hivyo nikaweka tumaini langu kwake, na nakwambia wiki haikuisha, wiki haikuisha. Hapo ndio niliona Mungu, na ndio maana ninasimama kwa mataifa, na hiyo ndio inakwanga imesimamisha wokovu wangu, maana niliona Mungu akiponya maimamu. Alimponya ugonjwa wa paralysis on Sunday, ilikuwa on Sunday, walienda na shosho. Kwa hivyo shosho walipoenda alikuwa amebebwa kurudi, alirudi akitembea, na ni mtu alikuwa anaenda choo kwa kitanda. Na ndio maana nimesimama mbele yenu ninashuhudia huyu Yesu bila aibu, ya kwamba mwenye tumaini kwa Yesu, basi huyo ndio mwenye ako na furaha. Kwa hivyo neno linasema mwenye furaha ni yule anamtumainia Mungu, that is Psalm 40 verse 4, ambaye hawezi angalia nyuma. Mimi si kuangalia nyuma, niliweka tumaini langu kwa Mungu na nikaambia Mungu, my mom ndio pocket money, my mom ndio kila kitu.
Ninataka umponye, na alipona. Kwa hivyo mwenye furaha ni yule ameweka tumaini kwa Mungu. Sijui kama uko na furaha siku ya leo ndani ya moyo wako. Kwa hivyo siku ya leo mwenye furaha ama mwenye heri ni yule ambaye amesamehewa dhambi zake, ya kwamba Mungu hawezi kumhesabia makosa. Sasa mimi sijui kama uko heri, sijui kama uko mwenye furaha siku ya leo, sijui. Lakini kama uko na furaha, basi Yesu anakuja kumlipa kila mtu kulingana na matendo yake. Kwa hivyo nimeleta neno la heri. Ni heri huyo ambaye amesamehea dhambi zake. That is Romans 4, chapter 4 verse 8. Kwa hivyo siku ya leo mimi sijui kama uko heri, sijui kama uko heri. Kama uko heri, basi mimi naitisha watu wa kuokoka wakuwe heri, wasamehewe dhambi zao. Na kama hakuna, basi mimi nimemaliza. Baba, katika jina la Yesu nakushukuru kwa hii kanisa, maana hii kanisa Bwana Yesu naipenda, ndio maana Kristo nawaleteanga neno lako kila wakati. Baba, watakase, takasa biashara zao, takasa waume zao, takasa ndoa zao, takasa watoto wao. Baba, ndoto zote za usiku, ndoto zote zinazorushwa kutoka baharini, every spirit of marine spirit ambayo inakamata watoto wako Yesu, naipinga in the spiritual realm katika jina la Yesu. Ninaomba Mungu, yeyote ambaye ako na magonjwa, Yesu Kristo Baba, jinsi ulisema in Psalms 103 verse 3 ya kwamba ukimsamea mwanadamu pia magonjwa yako unayaponya. Nami Bwana naomba wale wote wako na magonjwa Baba ukawaponye, maana wewe ndio daktari wa madaktari. Takasa biashara zao in the mighty name of Jesus I pray and believe. Amen. Sema amen. Semeni amen. Haleluya. Mbarikiwa sana, nawapenda. Mambo. Mambo. Nataka kwenda wapi? Mimi na wewe. Ndio hii.